Karibu tena kwenye channel yetu ya PolluxTips. Huu ni mwendelezo wa kitabu cha Business World and What School Didn't Teach You About Business kilichoandikwa na Titus Mirieli kutoka Kenya. Na leo tunaendelea na sura ya 4 ambayo inasema Job Security is a Lie. Kwanza kabisa kabla hatujaanza kuchambua hii sura ya 4, ni kuombe usubscribe channel yetu ya PolluxTips ili uendelee kujifunza vitu mbalimbali. Kama nilivyosema hapo mwanzo, title ya sura ya 4 inasema Job Security is a Lie. Kwa hiyo nini maana ya job security? Maana ya moja kwa moja ya neno job security ni usalama wa kazi au usalama wa ajira. Hapa natoa maelezo kidogo kwa maneno yangu binafsi. Nadhani watu wengi tunajua kwamba mtu anapoenda kuajiriwa lazima apewe mkataba na mwajiri. Kwa hiyo mkataba au contract inakuwa ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo mfano mikataba ya aina mbili, mkataba wa muda mfupi na mkataba wa kudumu, temporary contract na permanent contract. Mtu akiwa ana temporary contract, mkataba wa muda mfupi, anaonekana kwamba ana usalama mdogo wa kazi yake, na mtu mwenye permanent contract, mkataba wa kudumu, anaonekana kwamba ana usalama mkubwa wa kazi yake, kwamba ana job security. Lakini kutokana na hii title ya mwandishi inamaanisha kwamba hata kama una mkataba wa kudumu ambao wewe unauita una job security, yeye anakuambia job security is a lie, kwamba usalama wa kazi ni kitu ambacho ni cha uongo. Mwandishi ameanza kwa kumquote Helen Keller ambaye amesema life is either a daring adventure or nothing. Security does not exist in nature. Avoiding risk is not safer in the long run than exposure. Mwandishi anasema mtu aliyeajiriwa au mtu yeyote mwenye tafakari za kuajiriwa, mtu huyo hawezi kuwa tajiri. Anasema shule imedanganya watu wengi waamini katika masuala ya job security. Na hapa ametoa mfano kwamba mtu anaweza akapata kazi katika umri wa miaka 25, na kama tunavyojua nchi nyingi umri wa kustaafu ni miaka 60. Kwa hiyo anafanya kazi kwa muda wa miaka 35, yani analipwa mshahara kwa muda wa miaka 35, na baada ya kustaafu anapewa pension na mwajiri ili iweze kumsaidia mpaka atakapokufa. Kwa hiyo hiyo series yote ya maisha inaonyesha jinsi gani kwamba job security is a lie, kuanzia miaka 35 mpaka miaka ambayo mtu anaenda kuitumikia ile pension yake mpaka mwisho wa maisha yake, kwamba unakuwa umehakikishiwa mshahara kwa miaka 35, lakini pia unakuwa umehakikishiwa pension mpaka muda ambao utakuwa unaondoka kwenye hii dunia. Lakini mtu huyo pia miaka 25 ya nyuma hakuwa katika mlolongo wa kutafuta maisha, ni muda ambao alikuwa shuleni. Kwa hiyo hapo tunarudi kwenye ile sura ya 3 ambayo ilisema school is outdated. Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho huyo mtu anakuwa yeye yuko katika hali ya kuajiriwa muda wote, hajafikiria kujiajiri, amehakikishiwa kazi kwamba kazi yake haitapotea mpaka wakati wake wa kustaafu. Lakini wakati wa kustaafu pia akahakikishiwa kwamba atapewa pension. Kwa hiyo hiyo inamfanya aamini katika hayo maisha na aishi hayo maisha mpaka wakati huo. Kwa hiyo hiyo ndio job security ambayo tunaizungumzia. Kwa hiyo mtu anaishi kwa muda mrefu akitegemea kazi yake, baadaye akitegemea pension, lakini mwisho wa siku maisha yake yanakuwa sio mazuri, kwamba anakuwa hajaishi katika ile hali, ile mentality ya kuwa tajiri. Kwa hiyo ndio maana mwandishi anazungumzia katika hii sura 4, anazungumzia swala la job security, kwamba job security is a lie. Mwandishi anasema kinyume cha hayo yote ni freedom, yani uhuru. Anasema uhuru ni kile unachopata baada ya mafanikio ya kumiliki biashara yako binafsi. Na hapa anauliza swali, anasema unachagua nini? Unachagua uhuru wa kufanya kazi wakati unaotaka na jinsi unavyotaka, au unachagua uhakika wa kupata pesa hata kama mwajiri wako ana matatizo au hana matatizo? Kwa hiyo ndugu msikilizaji, je, unachagua nini kati ya hivyo vitu viwili? Mwandishi anaendelea kukuuliza unachagua nini kati ya uhuru wa kuishi utakavyo au vikwazo vya eneo la kazi na muda wa kufanya kazi.
Anasema umedanganywa uamini ahadi za usalama wa kazi yako. Na hapa tuone quotation ya Benjamin Franklin ambayo inasema, those who surrender freedom for security will not have nor do they deserve either one. Mwandishi anasema freedom is what entrepreneurship promises but involves various risks, therefore no security. Kwamba uhuru ndio kitu ambacho ujasiriamali unaahidi, lakini unahusisha riski mbalimbali na hakuna usalama. Kwa hiyo hapa anaonyesha jinsi gani msikilizaji unatakiwa ujue kwamba kwenye ujasiriamali kuna riski na hakuna usalama, lakini once una hiyo mentality ya kuwa mjasiriamali, kuna mafanikio makubwa ambayo unaweza ukayapata kuliko ukakeep in your mind kwamba unahitaji ajira na unahitaji uwe na job security. Haiwezi kukufanya wewe utoke kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine, kwamba utaendelea kubaki katika hiyo hali hiyo hiyo na hautaweza kuingia kwenye ulimwengu mwingine, ulimwengu wa mafanikio, ulimwengu wa utajiri. Mwandishi anasema huwa anapenda kuuliza, is job security real? Kwamba hivi ni kweli usalama wa kazi ni kitu cha kweli? Anasema is there anything you can call security in this world? Kama kuna kitu unaweza kukiita ni usalama kwenye ulimwengu. Kwa hapa anazidi kuonyesha kwamba hicho unachosema job security ni kitu ambacho hakipo real. Na hapa mwandishi anarudia tena ile quotation ya Helen Keller ambayo inasema life is either a daring adventure or nothing. Security does not exist in nature. Avoiding danger or risk is no safer in the long run than exposure. Mwandishi anasema wote wanaogopa kutake risk na wote wanaopenda kuajiriwa, ipo siku watajikuta kwenye matatizo makubwa ya kupoteza kazi. Kwa hiyo katoa mfano kasema banks mbalimbali kipindi cha nyuma zimepunguza wafanyakazi wake, kwa hiyo kuna wafanyakazi ambao wamejikuta wamepoteza kazi zao. Mwandishi anatusisitiza tusiwe na mentality ya kufikiria mambo au masuala ya job security, masuala ya kuajiriwa, lakini pia anatushauri tuwe na mentality ya kuwa wajasiriamali na kutake riski ili tusije tukaingia kwenye huu mkumbo wa kupoteza kazi kwa sababu mbalimbali. Mwandishi anakuambia katika maisha ya sasa ambayo hata serikali muda mwingine inashindwa kuwalipa mshahara wafanyakazi wake katika muda sahihi. Anasema nani kakwambia kazi unayoitafuta ni kazi nzuri au kazi ulionayo ni kazi nzuri, ni kazi ambayo ina usalama, ina job security. Anasema katika maisha ya uhalisia security does not exist. Anasema so dare, live, learn and pursue. Mwandishi anasema you have a business idea, start little now. Fear is in your heart, I know, but I've good news for you. Everybody fears. Yes, everybody is afraid of starting something new. Kwamba una wazo wa kibiashara, anza kidogo kidogo. Anasema una hofu ndani yako, ya sema najua kwamba una hofu, lakini nikupe kitu kimoja kizuri kwamba kila mtu huwa ana hofu ndani yake. Na kila mtu huwaga anaogopa kuanza kitu kipya, lakini anza kidogo kidogo. Mwandishi anamalizia sura hii ya 4 kwa kusema those who win and become rich eventually are those who act despite the fear in their hearts instead of enduring the pains of job. Kwa hiyo sentensi ya mwisho inasema what if I prove to you that you can be an entrepreneur? Kwa hiyo huu ndio mwisho wa sura ya 4. Msisahau kusikiliza sura ya kwanza, pili na ya tatu ambazo tayari tumeshazifanyia uchambuzi, lakini subscribe na share kwa watu wengine waweze kupata ujumbe huu. Na sisi kama Pollux tunasema asante sana kwa kuwa pamoja nasi, na endelea kutufuatilia uweze kujifunza vitu vingi.